Sahihi.
Tuanze na mechi ya kesho ambapo Young Africans atakipiga dhidi ya Al Ahly kule nchini Misri. Unaweza kuwa ni mchezo wa namna gani na ni mchezo ambao una matumaini gani kwa Young Africans?
Kwanza Yanga mpaka dakika hii Ahly, National Ahly wanaiogopa Yanga sasa kuliko Yanga anavyoiogopa Ahly. National Ahly, sio hujanisikia vizuri?
Nimekusikia he?
National Ahly wanaiogopa Yanga sana kuliko hata Yanga wanavyoiogopa National Ahly kwa sasa.
Kwa nini?
Yaani wana pressure huko waliko kuliko Yanga alivyokuwa na pressure. Si umeelewa? Yanga toka wamekutana na Ahly, Yanga of course ishawahi kufungwa na Ahly, lakini ni moja bila. Yanga nao washakaziaga Ahly, si unanielewa? Kwa hiyo Yanga napozungumza sasa hivi, Yanga ni timu ambayo ni tishio kwa Ahly. Ni tishio kweli kweli. Umeelewa? Hata jinsi ambavyo wamehamisha uwanja kwenda kuchezea Alexandria kule si wapi, yani kuna hofu fulani ambapo Ahly wenyewe wamekuwa na hofu na Yanga. Unajua hofu inajengwa na nini? Yanga kipindi cha nyuma ilikuwa haina wachezaji ambao ni professional ambao wanatisha. Umeelewa? Haikutengeneza historia kubwa kwenye mashindano. Yaani Yanga ilikuwa inaishia kwenye hatua ya awali tu. Yaani makundi siku za hivi karibuni angao ndio imeingia makundi, lakini ilikuwa ni timu ambayo inaishia huko huko, yani awali sijui huko, yani Ahly ikiwa ikikutana na Yanga kwenye hatua hizo walikuwa wanaweza kuwafunga kwa sababu ya Yanga wana hofu, hawajiamini. Yani wanaanza kuanza kushangaa Waarabu, wanashangaa wachezaji, mazingira. Unajua kuna mazingira pia ambayo vilabu vya Tanzania vilikuwa vikienda Afrika Magharibi, mama Afrika Kaskazini vilikuwa vinakutana nayo. Unakutana umepangishwa kwenye labda kwenye loji ambayo wao ndio wanaiendo kwa vyovyote vile. Budget si una budget kubwa, wanakufanyia figisu figisu ambazo unakutana nazo, zile figisu zinakuathiri hata uwanjani. Wachezaji wengi walikuwa hawajashiriki kwenye mashindano ya kimataifa kiasi ya kwamba wakaenda kushiriki kwenye mashindano wanajikuta na makosa mengi ya kutokujiamini. Si umeelewa? Nowadays tunavyozungumza, tunazungumza wachezaji wengi wa Yanga wameshiriki kwenye mashindano mengi makubwa ambayo hayawatishi tena. Yanga walienda kucheza na Mamelodi Sundowns. Unaona kilichotokea? Hapo wamewakazia kule wakawakazia. Hakuna mtu aliyeamini na Yanga ndio itakiwa waende kwenye hatua nyingine. Si kama unaelewa vizuri. Yanga hawa wachezaji wao, kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia AFCON kwenye ile list yao ya mabeki. Sawa? Unamtaja Baka alikuwepo AFCON. AFCON unakabana na kina Brahim Diaz. Yuko Madrid yule. Sawa? Victor Osimhen ni wachezaji ambao ni class, yani ni world class material ambao unakabana nao kwenye nini? Kwenye uwanja, kwenye mashindano ya AFCON. Ile imeshawaondoa hofu kabisa eneo la ulinzi wa Yanga. Ukikutana na washambuliaji kutoka Ahly, usifikiri labda kutakuwa na hofu yoyote kuhusiana na namna ambavyo wataenda kucheza nao. Sasa Ahly wao watakuja na hofu kwa sababu ya ukuaji wa Yanga kwa sasa. Kiwango cha Yanga cha ukuaji kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, kwenye kuingia kwenye 10 bora, wakati wao kipindi wanacheza nao walikuwa huko, yani hata 60 bora huwapati Yanga, 30 bora hawapo. Umeelewa? Sasa hivi wanaona watu gani tushakucheza nao kipindi cha nyuma, lakini kipindi kile walikuwa huko. Sawa, sasa hivi wako kwenye listi ya timu 10 bora tunaenda kucheza nao. Lakini kwenye mashindano ya kimataifa wamekuwa wakishiriki. Wameingia kwenye CAF Confederation Cup mpaka finali wamecheza hawa watu. Wameingia kwenye hatua robo finali. Sawa, kwenye hatua ya nini? Ya mabingwa barani Afrika. Wamecheza na timu kama Mamelodi Sundowns, waliokamata kweli kweli. Sio, unaelewa? Kwa wakiangalia hizo scenario kwa upande wa Ahly watakuwa wanaona hawa watu ni tishio. Sasa hiyo inawezekana ni advantage kwa Yanga. Unajua hofu yoyote inawezekana wakajikuta wanafanya makosa zaidi kwa sababu ya hofu. Yanga najua wataenda kwa mchezo kwa ajili ya kwenda kuwaheshimu Ahly. Heshima ambayo wataiweka ni kuhakikisha sehemu ya ulinzi inakuwa ina compact sana. Si umeelewa? Wataweka wachezaji, mimi naamini kwenye line ya mabeki line watatumia mfumo wa mabeki watatu nyuma. Ukisema mabeki watatu nyuma, sawa, inamaanisha kwamba tunatumia wale center back Wanakuwa watatu. Lakini huku na mafullback wa kushoto na kulia wako pale pale, kwa maana kuna walinzi watano nyuma. Sawa, walinzi watano nyuma. Viungo wakabaji lazima pale juu watakuwa viungo wakabaji wawili ambao wao watakusaidia kuhakikisha kwamba wanailinda vizuri ngome ya ulinzi ili msipate magoli. Sasa kitu ambacho nakwambia kwamba ili msifungwe, kitu ambacho nakwambia Ahly wanaiogopa Yanga kwa mwendelezo wao, lakini kwa matukio hayo jinsi ambavyo watakuwa anacheza Yanga, kama atacheza kwa discipline kubwa na backline itakuwa na discipline, viungo wakabaji watakuwa na discipline, wale ambao watakuwa kwenye eneo la ushambuliaji, sawa, watakuwa ni wachezaji ambao watakuwa wanapata mipira michache sana. Hofu ni kwamba watahofia kwamba wale wakipata mipira michache watakuwa na utumiaji mzuri wa nafasi zao. Wakati Ahly wanaenda kuwashambulia Yanga, wanaacha mianya huku ya kuacha washambuliaji wa Yanga wakapata nafasi ya kwenda kulishambulia lango lao. Endapo mfano ikitokea Yanga wakapata goli la mapema dhidi ya Ahly, Pacome, sijui Maxi Mpia, sijui na nani mwingine pale, lazima atakuwa kwenye 5 2 3 mbele. Pacome, Maxi Mpia, sijui nani yuko mbele, labda Dube au nani. Mpira uko kwenye nyavu, alafu watu wako compact, wako huku nyuma. Lazima atajiuliza kwamba watu watakuwa na discipline ya kukaba, lakini mbele kule kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua, kuna mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli, kuna mtu anaitwa Dube. Dube walicheza na Misri, Zimbabwe ilicheza na Misri kwenye AFCON, Dube aliwafunga. Ahly watakuwa bado wanakumbuka kumbukumbu zao nzuri kabisa kwamba watu kuna mtu alitupia goli kwenye ile nyavu, huyu jamaa yuko upande wa Yanga, itakuwaje tukikutana naye? Kwa kuna kitu ambacho Ahly watakuwa na hofu nzito sana juu ya kukutana na Yanga. Ni kitu ambacho kitaenda kunufaisha Yanga kwenye pitch. Ile hofu inawezekana pia ikawa advantage kwao, wakapata pia nafasi ya kuwaheshimu Yanga, wasipeleke mashambulizi ya moja kwa moja kwenda kuwashambulia Yanga, wakaheshimu kwenye nafasi zao za ulinzi. Kwa bwana, pamoja na kwamba sisi hawa jamaa itabidi tuwapelekee moto, lakini hawa watu itabidi tuheshimu pia eneo la ulinzi. Kwa hiyo either beki wa kulia unapoenda kushambulia, hakikisha wa kushoto umekaa kwenye nafasi, au beki wa kati hakikisha zile channel mnaziziba au mna cover space au mtu kwa mtu, umeelewa? Kwa kuna kitu ambacho kitaenda kutokea kwenye ule mchezo, hasa mimi nachokiona zaidi ni hofu kwa Ahly ambayo wanaenda kukutana na Yanga kutokana na matukio ambayo Yanga wako nayo. Lakini ukizungumzia ubora wa wachezaji, Ahly bado wako juu, na makombe wamechukua zaidi ya 10 Ahly, si umeelewa? Makombe zaidi ya, na huyu Yanga hajawahi kuchukua hata kombe, na anatamani kuweka yeye Yanga malengo yake ni kwamba kuingia kwenye makundi, awe na uhakika wa kuingia kwenye makundi mfululizo. Yaani mpaka sasa hivi mafanikio Yanga ameshapata kwa malengo yao, wasema lengo lao ni kuingia kwenye hatua ya makundi, sio? Wameshaingia. Sasa kilichobakia Yanga ni kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo ninachokitazama sasa ni Yanga kutumia nafasi hii ambazo watakuwa wanapata chache, na Ahly pia kuwaheshimu Yanga angalau kwa ukubwa waliokuwa nao kwa sasa hivi na udogo ambao wao wanaweza kauona na hofu ambao watakuwa nayo kutokana na ukuaji wa Yanga ulivyo sasa hivi. Ukuaji wa Yanga umekuwa ni kama wa uyoga, lakini wenye misingi imara ambao yani timu yoyote lazima itakutisha. Kwa hiyo ninaamini utakuwa ni mchezo mzuri sana wa Yanga dhidi ya Ahly kutokana na historia pia ambayo ishakutana. Nikukumbushe 2016, kama utakuwa unakumbuka, kama sio 16 17. Ahly walicheza na Yanga hapa akafunga goli moja. Nakumbuka kama sio goli la Hamisi Kiiza Diego akaenda kupata goli moja ugenini Misri. Umeelewa? Ikapelekea wakaenda kwenye mikwaju ya penalty, sababu ilikuwa ni mtoano. Itabidi ingie kwenye mikwaju ya penalty. Yanga akatolewa kwenye penalty. Namkumbuka Bahanuzi, namkumbuka Kavumbagu. Nakumbuka kuna matukio ambayo yaliwatokea ya kukosa penalty.
Ile kipa Dida au?
Kipa alikuwa Dida. Kwa yale matukio yakianza kuwakumbusha Ahly yatakuwa ni matukio ambayo wanasema hii ni timu kipindi kile ilikuwa ni ndogo, sasa wameshakuwa hawa, hebu tuwaheshimu. Kwa hiyo dhahama yote inaweza katokea kwa upande wa timu ambayo haitaiheshimu timu nyingine. Ahly kwa sasa hivi iko nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi. Umeelewa?
Kwenye nafasi ya tatu mimi na mheshimu siku zote mnyama mkali. Anaweza kawa ameloa labda ameloana na mvua, sio? Mvua imemnyeshea, ukafikiri pengine ndio kaishiwa na plani ya kwenda kumjeruhi mtu. Hapa namzungumzia Ahly. Ahly ni timu ambayo unaweza kuiona iko nafasi ya tatu, sio? Kwenye msomo wa ligi. Ikiwa imepoteza mchezo mmoja, imesare michezo kama mitatu kama sijakosea. Si umeelewa? Unaweza ukaichukulia kama timu ya kawaida kwamba Yanga akafanya chochote. Lakini ligi ya Misri ni tofauti na ligi yetu ya hapa ambayo Yanga ameenda kumpiga Mashujaa. Lakini unapokutana na timu kama Al Masry sijui nini kule unajua ligi ni ligi ambayo lazima uiheshimu. Kwa hiyo Yanga mimi naipa nafasi Yanga, naipa nafasi sio kwa sababu tu ni Mtanzania, lakini kwa moment ambazo Yanga amekuwa nazo na wachezaji ambao wako nao, madamu tu akienda kuheshimu Ahly, Yanga anaweza kapata nafasi ya kuwa surprise wa Afrika kwamba bwana ule mwamba wa kaskazini umedondosha pointi dhidi ya Yanga au wametoka sare na Yanga. Inawezekana endapo kama wale wasipowaheshimu Yanga.
Kumekuwa na taharuki kuhusiana na Mwamba Lusaka, tukija upande wa Simba huku wekundu wa Msimbazi, baada ya kucheza akiwa na Singida Black Star katika michuano ya shirikisho. Maneno sasa yamekuwa ni mengi, wengi wakidai kwamba huenda asicheze mechi ya kesho kutwa dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa upande wako hii imekaaje?
Kumekuwa na taharuki of course ya kwamba Chama hatacheza katika mchezo dhidi ya Esperance de Tunis. Of course lazima kuwepo na mashaka hayo kama kuna mtu ambaye hakufuatilia kile ambacho msimu wa 2025 kilifanyika chini ya Engineer Hersi Said ambaye ni mwenyekiti wa AKA. Shirikisho la vilabu bara la Afrika liko chini ya mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Wao walipeleka pendekezo CAF kama vilabu wakiona kama kulikuwa na mkwamo au kuna kitu ambacho kinatakiwa kurekebishwa. Hapo nakwambia ni Januari 2025 ilipelekwa ile pendekezo kuondoa kanuni ambayo ilikuwa inamzuia mchezaji ambaye kama amecheza timu A ambayo iko kwenye mashindano akisajiliwa na timu nyingine ambayo iko kwenye mashindano hataki kwenda kucheza. Umeelewa? Yaani madam kacheza mashindano alikuwa hataki kwenda kucheza. Kile kifungu kikaondolewa. Wakaweka kwamba mchezaji anaweza kuhamishwa wakati wowote kutoka timu A kwenda timu B na akaenda kucheza. Kitu ambacho kinatakiwa kuzingatiwa hapo ni timu ambayo imemsajili, mfano Chama amesajiliwa na Simba. Inachotakiwa sasa hivi ni Chama kuchukuliwa, ITC yake ikapelekwa faster CAF. Umeelewa? Kwa maana taarifa ziende CAF kabla ya mchezo husika, na taarifa zarudi kwenye klabu, anakuwa yuko tayari na anakuwa tayari amesajiliwa na klabu. Mabadiliko haya yalibadilika kwa sababu misimu ya nyuma kulikuwa madirisha of course ya CAF yalikuwa mawili, lakini yalikuwa na limit ya muda ambao ilikuwa tarehe 30 ya mwezi wa kwanza. Inakuwa tarehe 30 mwezi wa kwanza itakiwa iwe imeshafungwa. Umeelewa? Na ilikuwa ni Julai tarehe 30 pia iwe imeshafungwa. Yaani ilikuwa ni kipindi kifupi sana ambacho dirisha likifunguliwa umeshafungwa. Lakini sasa hivi pia wameongeza uwanda wa kusajili. Umeelewa? Ni kutoka Januari mpaka Februari tarehe 30. Hapo wachezaji wanasajiliwa tu kuelekea dirisha, kwenye dirisha ili dogo. Kwa hiyo mwanya wa Chama kucheza upo. Labda Simba wafanye uzembe wao kuto kupeleka ITC, kwa sababu yeye mchezaji wa kimataifa ni lazima upeleke ITC ya CAF, kwamba ukahamia kwenye timu hii ili aweze kucheza kwenye mchezo huo. Na pia ni mchezaji wa ndani, hakuwezi kuwa na vikwazo kwa sababu hivyo vyote vinapelekwa na TFF. Kwa hiyo ni rahisi sana kuhamisha na naamini atacheza Chama kama tu pendekezo la kocha litakuwa limepitishwa kwamba ni mchezaji ambaye akasaidia katika ule mchezo, naamini Chama atacheza bila shida yoyote, labda Simba wao hawajapeleka hizo taarifa CAF.
Esperance de Tunis dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba utakuwa ni mchezo wa namna gani? Hawana alama yoyote, na endapo wakipoteza tunaweza kusema kwamba Simba michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika mwaka huu ndio ika bye bye.
Ya Simba wana nafasi kwa sababu michezo mingapi amecheza? Michezo miwili, sio? Wamepoteza mchezo nyumbani dhidi ya Atletico de Luanda, wakaenda kupoteza ugenini dhidi ya Stade Malien pale Mali. Ni michezo miwili. Michezo imebakia ni minne, lolote linaweza katokea. Sasa ni kazi ya Simba wenyewe Wakiamua kwamba inawezekana. Kuna maongezeko ya wachezaji, inawezekana tukahisi kwamba hawawezi kuingia moja kwa moja kwenye mchezo kwa sababu bado hawajakuwa na chemistry na wacheza kwa muda mrefu. Wakati mwingine mwalimu anaweza akaamua tu kwamba bwana, naweza nikawatumia tu hawa kwa sababu naamini katika uwezo wao tu, hebu tuone watakavyocheza kwenye nafasi yao. Mfano golikipa wa Simba ni huenda ndo akaanza kucheza licha kwamba hana mechi ambazo amecheza nje za kimataifa au za ndani, umeelewa? Inawezekana akaenda kucheza kwa sababu ndani ya Simba golikipa Hussein Abeli sio golikipa ambaye anaaminika sana ndani ya Simba. Tumeona mapinduzi, kuna makosa aliyokuwa anaonekana, hata mabeki walikuwa hawamwamini. Kwa hiyo kumleta mchezaji golikipa mpya ambaye ataenda kuitumikia Simba ambaye amesajiliwa kipindi hiki, huenda lengo kubwa ni kwenye mashindano ya kimataifa haya. Hussein Abeli abakie tu kama backup ya mchezaji ambaye atakuwa golini, endapo ikitokea chochote golikipa kaumia, basi anaweza kaingia, wanakuwa hawana namna. Lakini golikipa ambaye naamini golikipa mpya ndiye ambaye ataenda kucheza. Sasa ukiangalia kwa wachezaji wa ndani, kuna wachezaji wengi ambao wamesajiliwa na pia kuna wachezaji wengi ambao Simba imeondoa wachezaji. Unaweza ukajikuta mchezaji kama Chama akawa miongoni mwa chaguo la kocha. Inawezekana kaona tu kwenye mazoezi akaona kuna link up nzuri na wachezaji, akaona mbona naweza nikamtumia huyu, mbona kama ni kama mchezaji ambaye yupo muda mrefu. Of course ni Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kukopa haraka sana na wachezaji kwa sababu ya mtindo wa uchezaji wake. Ni mchezaji wote mwenye utulivu, ni rahisi sana kukopa na wachezaji wenzie. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mwalimu akahitaji ubunifu wa Chama na sio labda upambanaji wake, nguvu nyingi, akahitaji utulivu tu wa kuisaidia timu katika ule mchezo, akasema nataka nimwanzishe Chama, au akaamua amweke kwenye benchi amwanzishe baada ya mchezo mwingine. Ikawa ni sehemu pia ambapo ukakuta wachezaji wapya pia wakatumika. Lakini ukiangalia Simba na Esperance de Tunis, unaiona Simba ambayo kwenye makaratasi moja kwa moja na hali ilivyo sasa hivi, kwa mahesabu ya kawaida hata mashabiki wa Simba wanajua mchezo unaweza kupoteza. Umeelewa? Lakini Simba ukija kwenye tabia ya Simba kama Simba kwenye mashindano ya kimataifa, mchezaji hata kama kasajiliwa leo, akienda kuangalia profile ya Simba na tabia zake, kuna hali ambayo inambadilisha yeye mwenyewe. Kwa kuna morali ambayo mwenyewe akajiongeza kwamba bwana, niko kwenye timu kubwa, itabidi nipambane, itabidi nionyeshe. Hii ndio biashara ya mpira ilipo hapa. Ngoja nijitume. Utakuwa unakumbuka wakati Simba wanacheza na Al Ahli Tripoli msimu uliopita, Balua ndo alienda kwenda kuifungia Simba goli la kuiokoa Simba. Si unakumbuka ile? Counter attack moja inapigwa wakati Simba tayari wameshafungwa magoli la Mapemba na Mabululu sijui na nani. Simba anataka kusawazisha goli la kwanza, afunge pia la pili, anaingia Balua anaenda kuongeza goli la pili akiwa ametokea benchi. Ule ndo ukubwa wa Simba ambao mtu yoyote endapo akipewa nafasi anajua nimetumwa majukumu ya kwenda kuyafanya. Kwa hiyo watu wasikatie sana tamaa Simba kwenye mashindano haya, chochote kinaweza katokea. Inawezekana Kibu Dennis ambaye mnaweza kumchukulia poa, lakini kuna michezo ambayo Kibu Dennis kama sio dhidi ya Constantine ugenini, mtakuwa mnakumbuka alifanya mambo makubwa sana. Kibu Dennis alifunga magoli mawili pia. Ni mmoja kati ya watu ambao inawezekana katika mchezo dhidi ya Mashujaa hakufanya vizuri, lakini akipangwa na mwalimu kwenye mechi kubwa, unaweza ukashangaa akatumia energy ambayo ikawashangaza watu kwamba hivi ndio Kibu Dennis ambaye dhidi ya Mashujaa hakufanya vizuri. Umeelewa? Mwalimu Sulemani Mwalimu Gomez ambaye kwenye mechi dhidi ya Mashujaa kuonyesha uwezo, lakini tunakumbuka kwenye mashindano ya AFCON ni mchezaji ambaye alionyesha ukubwa. Huenda la pengine kuna vitu havikukaa sawa kwenye ule mchezo, lakini kama mwalimu ataenda kuamini, akaenda kumwamini, anaweza kushangaa kafanya kitu kikubwa. Lakini bado kule mbele Soa kwenye ligi ya ndani kafungiwa michezo mitano, kaanza kupata adhabu kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Mashujaa, lakini kwenye mchezo wa kimataifa anaweza akacheza. Bado tukimwangalia Soa ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji kwenye ligi za Afrika, umeelewa, kwenye timu ambazo ziko kwenye mashindano ligi ya Afrika. Soma, kwa chochote kinaweza katokea. Kuna baadhi ambao wanaikatia tamaa Simba, lakini mimi niseme bwana, acheni kuikatia tamaa Simba. Utakuja kuniambia mara baada ya mchezo kuchezwa. Simba wale ambao walikuwa wanachukulia poa, unaweza ukashangaa katoka sare mchezo huo na Esperance de Tunis, lakini hawa hawa wa Simba unaweza ukashangaa katoka na pointi 3 ugenini. Inaweza ikatokea. Huo ni mchezo ambao ni wa makosa. Kwa mimi binafsi tunaweza ukaiona Simba huko haiwezi kufanya, lakini ikienda nje inaweza kaenda kustajabisha watu.
Kwa sababu ya tabia za klabu yenyewe kama Simba, mabadiliko ambayo yamefanyika, huenda mwalimu pia au wachezaji wale ambao wamebakizwa wakapewa kama deni kwamba bwana, umemwona Joshua Mtale hayupo, umemwona Mkwala hayupo, si ndio? Unaona na fulani katoka, ni nafasi yako sasa kuonyesha, na sehemu ya kuonyesha ukubwa wako ni katika mechi hizi. Kwa hiyo working spirit ya wachezaji ukashangaa ikawa kubwa, ndo ambayo ikaifanya Simba sasa na wachezaji wake wakashine, watu wakaacha midomo wazi, watu ha, hii ndo Simba hii, tulijua hivi, kumbe imekuwa hivi. Mwisho wa siku kashangaa Clatous Chama mara baada ya kusajiliwa akapewa nafasi, kile kitu ambacho tulikuwa nakiona Chama hawezi kuisaidia Simba, akaonyesha ukubwa, kila mmoja akasema ai say, Simba hamjakosea kumsajili Chama. Lakini gemu kama zile zinafanya watu walitengeneze soko lao kwenye vilabu vingine, wakijua wanatazamwa, wakijua kwamba hapa ndo soko lilipo. Mfano Kibu Denis, kuna baadhi ya vilabu vilikuwa na mtaji huko Libya, sio? Huo ndo wakati wa kuonyesha. Kwa hiyo kichwani mwake kuingia tu kwamba hii ndio biashara kubwa ambayo naitaka nionyeshe. Huenda unaweza ukakuta labda Kibu Denis alikuwa hataki kutumia nguvu sana kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, alikuwa anatunza energy akaonyesha kwenye mechi kubwa, kwa sababu anajua biashara yake kubwa iko maeneo gani. Kwa hiyo watu wasikatie tamaa Simba, watu wasivunjike moyo kwamba Simba ndio imeishia hapo. Mechi ziko nne. Mechi ya Stade Malien ambayo itacheza nyumbani Tanzania, huenda Simba akaitumia vizuri au wakapata pointi moja au ngapi. Mchezo ambao wanaenda kucheza, vyote vinaweza katokea, lakini mimi naamini Simba bado wana nafasi ambayo, achana na watu ambao wanaikatia tamaa.
Shukrani sana.
Asante.